Wakenya wa tabaka mbalimbali wanapoendelea kufika katika boma la hayati Raila Odinga kuifariji familia ya Raila Odinga na kutoa heshima zao kwa kifo cha kiongozi huyo. Katika vikundi 11 vilivyofika leo kumfariji Ida ni kikundi cha wajane humu nchini chini ya mwamvuli wa Hope Alive International. Akiwapokea wageni wake, Ida alisimulia huzuni na kutaja japo kwa uchungu kwamba sasa amejipata kuwa miongoni mwa wajane, huku rais wa muungano huo Betty Mosendai akimfariji na kumhakikishia kuwa katika safari ya ujane anaungana na wajane wengine 62,000 waliojisajili katika mrengo huu.
When a woman is bereaved and is lost her husband, we tell her to be strong for the family. We tell her to be strong for the nation. We tell her to be strong for the children because they are looking up to her. But we forget about herself. We forget to ask, how does she feel? What is she thinking right now? And that is why we are here today, to tell you, Mama, we are with you and we are standing with you. We will not ask you to be strong, but we will ask you to focus on God, and Him Himself, He will console you.
It surprises me when people start talking that Raila's widow, because I didn't know at this age I'm being baptized with a new name.